Jamani, jamani wazazi, nimejifunza kitu. Mama Salome ambaye ndo mke wa mzee Mwampeta, Mama Mwampeta, anasema yeye alikuwa na uwezo wa kuwasimamia watoto wake hasa wa kike, akiwa ana ushuhuda wa maisha yake kwamba mimi wanangu nilifanikiwa kujitunza mpaka naolewa. Kwa hiyo na nyie mkitaka maisha yenu yaje yawe mazuri, jitunzeni kama nilivyojitunza mimi. Yaani alikuwa anatolea mfano wa maisha yake. Kwa hiyo mzazi, kumbe wewe maisha yako yanaweza yakawa mfano kwa mtoto wako. Basi tena tumsikize Mama Mwampeta mpaka mwisho, nadhani na wewe utajua njia pia ya kumsaidia mtoto wako.
Haleluya, tunashukuru Mungu sana. Niko na mamangu mzazi tena hapa, mzazi ambaye alipambana sana kunisaidia, kunilea, kujaribu kwamba nisije nikajichanganya huko na watu wengine. Malezi yake yamechangia mimi kufika hatua hii niliyofika, kwa sababu hata nilipokuwa nataka kuolewa, basi historia yangu iliulizwa, lakini iliulizwa ikakutwa ni nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu mzazi alijitahidi sana kuninidhamisha ama kwa sababu sisi nyumbani mpaka juzi mama nimetoka kuongea hapa mtandaoni kwamba mkitaka kujua maisha yangu hayajaanzia saizi. Yaani saizi yamekuja kublashiwa sana kwamba simamia hiki kitu ni chenyewe. Lakini nimewaambia kwamba mtandaoni kwamba nendeni nyumbani kwetu kunaitwa Lugombo, mukaulize jina Mama Asia. Jana nimetoka kushuti, mukaulize jina Mama Asia, alafu mukaulize yule mtoto alikuwa anapenda makundi ya hovyo hovyo, alikuwa anapenda yani yupoje yupoje. Sasa kwa sababu unakuta tuko huku mbele tunawindwa sana, wakijua kana kwamba tumeanzia hapa maisha haya, kumbe tumeanzia kule. Nakumbuka mama, mimi we unajua vita niliyopitia nikiwa binti, yani unajua vizuri ile vita niliyopitia pitia, mara kunikagua kama nimezini au sijazini, mara sijui nini, kupita vipindi vingi. Nakumbuka kuna kauli yako moja ulizungumza wakati asema mama, hao watu wamenichosha na maneno haya, mimi nafikiri wakanikague tu wajue kama nimezini, kwa sababu wanapenda kusingizia singizia. Ukaniambia kwamba jamani, kama umezini kweli uangalie usije ukadhalilika. Nikasema wapi na wapi, we twende.
Amina. Nitangulie kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu mimi ninahusika sana kama familia.
Ndio,
Kwa ninaweza nikafika mahala hapa niwatembelee kama familia yangu kujua kinachoendelea.
ndio.
Kwa ninamshukuru Mungu katika haya. Lakini kama ulivyouliza kwamba kipindi hiki ninakielewa namna gani, mimi kama mtu mzima nipende kusema kwamba kile nilichokuwa ninakufundisha pale awali, kwa sababu nilikiishi mimi.
Ongeza sauti kidogo.
Nilikiishi mimi. Kwa sababu huwezi ukamfundisha mtu kile kitu ambacho hujakiishi.
Hujakiishi. Yeah.
Ni vile umeshaona, umeona mbali uharibifu jinsi unapoujilia ulimwengu. Sasa na mimi kwa kuwa nilikuwa nimeelewa uharibifu ambao unakuja, Mungu alinisaidia kwa sababu hayo maisha ya kibinti niliyaishi mimi. Niliishi katika mazingira magumu, lakini namshukuru Mungu pamoja na mazingira magumu, lakini Mungu alinisaidia kuyaishi maisha ambayo yanatakikana kwenye kibibilia, kwa sababu ya walezi waliokuwa wananisaidia mimi nikiwa binti na kujua ukweli. Kwa kile nilichokuwa ninakifahamu kilinipa machungu ya kuisimamia kwanza familia yangu, ndipo na kuwaambia watu wengine. Nakumbuka kipindi kile baada ya msongamano mkubwa sana na vipingamizi vikubwa na kuletewa mimi mambo mengi sana kwamba huyu mtoto wako ana 1 2 3. Kwa nilikuwa nikikaakaa sana na wewe kwamba yamkini mwanangu umepita huko, unaona, yamkini umejichafua ubinti wako huko huko kuanzia shuleni wapi, labda umepita huko, labda kile wanachokisema ni cha kweli.
Pale ndipo ulipoghadhabika ukasema, mama, unitafutie wa mama. Ni kweli kabisa, nikawa nimezungumza kwamba mwanangu, kama umeharibika, kama umeharibika, kama umeharibika, usije ukadhalilika.
Mm. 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 Kadhalika, yeah.
Ukasema nina uhakika, lakini nikasema kama ni masingizio basi nyamaza kimya.
Yeah. Mm.
Ukasema haiwezekani, unitafutie wa mama.
Mm.
Na kwa kuwa walikuwepo wamama watu wazima, nikasema mfanyieni kile binti anachotaka yeye.
Mm. Yeah, yeah. Yeah.
Unaona, kwa ni kweli wale wamama ni kweli wakakuita.
Mm.
Mimi sikuweko kwa sababu nilikuwa na wenzangu ambao nikasema kuna binti anauiwa na kitu hiki, kwamba naomba mkiweke wazi kitu hiki.
Ukweli.
Ni kweli wakakaa na wewe, walivyokaa na wewe mimi wakaniletea taarifa kwamba hapana, binti yuko salama.
Mm.
Kwa sababu basi ni sehemu ya mapito, kwa sababu mtu yoyote aliyeokoka ana visingizio.
Mm. Mm. Sana.
Wakati mwingine tunasahau kwamba huwa ni neno linakuwa limesema, lakini yanapokuwa yamezidi sana, kwa hiyo yanakwenda kuumiza, kwamba labda tupate uhakika katika mwili.
Mm. Mm. Kabisa kabisa. Kabisa.
Kwa ni kweli Mungu alinisaidia, si huyu tu peke yake, familia yangu tukisaidiana na mume wangu, maisha tunayoyaishi, kwa sababu mimi nimepita kwenye uchumba, sikuvutwa tu, nilipita kwenye nikachumbiwa kufuatana na sifa ambazo mume wangu alikuwa amezifuatilia na kutafuta tafuta.
Mm. Mm. Sana. Sana. Mm.
Yaani ni mlolongo mkubwa, yeye ni mtu wa mano.
Sifa.
Yeye ni mtu wa mano. Lakini mimi ni mtu ambaye wazazi wangu wamezaliwa Kiimbila ushirika. Unaona, kwa ameishi huko.
Ah.
Babangu alikuwa yeye ni mwalimu.
Usipite huko kuna karoti, pita vizuri.
Oh.
Mm.
Nikaita.
Ndio, endelea.
Kwa baada ya hapo sasa, kwamba nilipita baada ya mamangu kuachika na baba, na siwezi kufika kote jinsi Mungu alivyonipitisha. Lakini cha kuzingatia ni hiki kwamba pamoja na shida ile, lakini namshukuru Mungu kama binti.
Yeah.
Yani Mungu alinisaidia kumpata mume wa mbali kufatana na zile sifa ambazo wao walikuwa wakizifuatilia, mimi nisijue.
Wazee wa zamani walikuwa na uwezo wa kufuatilia ukoo na nini.
Wanafuatilia.
Ndio, walikuwa wakurupuki.
Lakini mimi nisijue, mimi tu na utaratibu wa kuishi kama Biblia, kama vile ninavyofundishwa, nikaamua kuyaishi maisha kama yale. Na si kwamba niliyaishi ili nipate mchumba, niliyaishi yani nipate, niliyaishi mimi kwa sababu Biblia imesema hivyo, ni
Ah, ehe. Ni faida yako. Yeah.
Amina.
faida ya kwangu mimi.
Yeah.
Sasa watu wengine walioyafuatilia mimi maisha yangu mimi huko sikuweko, wao wakayafuatilia na kwamba huyu binti, ndio maana mume wangu akawa amenichumbia vizuri tu, katoa na mali vizuri tu sana.
Mm. Eh, na maana.
Unaona? Sasa nilikuwa ninafundisha kile ninachoendelea kuishi, na ndio maana huwa nikipata vitu vingine vya masingizio
Mm.
Mm.
kwamba hawa watu wako 1 2 3.
Mm.
Unaona? Wakati mwingine ninafika nipate kuelewa kwamba wapi walipopotea.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ni wapi walipoasi.
Mm.
Lakini kila ninapopata ukweli wa kutoka kwenye vinywa vyao, nasema basi Mungu, kama umeruhusu haya tuyapitie, haina namna, kwa sababu ni kibali chako Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa habari ya dunia sasa inavyokwenda, inavyokuharibika, inavyoendelea kuharibikiwa, ninakuta wakati mwingine sisi Wakristo tunakuwa tumejisahau sana
Ndivyo. Yeah.
Mm.
kama wanawake, kama Yeremia anavyosema kwamba wakati mwingine tunakuwa tumejisahau kwenye majukumu ya kwetu, unaona, ambayo Mungu ametupa tufanye ili tulie, tuombe ili Mungu afanye kitu.
Mm.
Amen.
Kwa hiyo tunakuwa tumejisahau, tumemwabudu, tuombe.
Tulie tuombe, alafu na Isaya 58 nasema piga kelele pia. Mm.
Kwa ili tufanye wajibu wetu ili Mungu apate kusababisha kitu cha wokovu
Eh. Mm.
kwetu pia na familia zetu na dunia kwa ujumla.
Mm. Kwa sababu ni kweli, kwa sababu mama, wewe usingekuwa unanikemea mimi kwa kuongea sana ama kutufundisha kwa kuongea sana
Ndio. Ndio. Sio tu kuongea na kuwafuatilia.
na kutufuatilia, tusingekuwa na hali ile tuliyokuwa nayo.
Eh. Kabisa kabisa kabisa.
Isingewezekana.
Ungekuwa unapiga magoti tu
Na
Eh.
kutuombea
viboko, na viboko.
na fimbo
Sio kufundisha. Ilikuwa na
na fimbo
Ndio.
kwenye umri, kulikuwa na umri mlikutana na viboko sana.
sana
Eh.
Unaona?
sana.
Kwa ulinzi katika mwili pia ulikuwa umefanyika.
Amen.
Ulikuwa wapi?
Mm.
Ulinzi katika
Eh.
Umechelewa.
mwili ulifanyika, sio maombi tu, bali kuongea
Ndio.
Nilienda
sana.
Amina.
Alafu kupewa adhabu ndiko kuliko tufanya tukawa hivi.
Ndio.
Kwa kama mwanamke lazima niulize, wewe ni binti, kwa nini umechelewa? Umefika saa 1:30
Saa 1,
Na ulikuwa wapi?
au saa 2 mpaka nipate alikuwa wapi?
Saa 1.
Saa 1 alikuwa wapi? Kitu gani kimempelekea mpaka achelewe?
Ndio.
Kwa mpaka awe na maelezo.
Ya kukutosheleza.
Kwa watu walifahamu kabisa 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 kwamba mama hapendi kitu ambacho mpaka sasa ninaishi na wajukuu, lakini naendelea kufuatilia ulikuwa wapi bibi, nataka nikanunue kitu hiki, muda gani huwa?
Amen. Ndio.
Unaona? Kwa naweza nikasema ngoja kama hiki ngoja niende mimi nikakununulie mimi, kwa sababu muda huu siruhusu, kwa sababu hii kwa kweli dunia imefanyeje?
Ni hatari.
Imeharibika. Ni kwa nini ninapambana? Ninajua kama mtu mzima.
Ndio.
Nimejua kabisa kumbe Biblia ndio maana nasema wachungaji wamekuwa mabubu, wamekuwa kama mbwa mfu, sio walinzi, wamekuwa ni kama mbwa bubu wasiobweka, kwa sababu maasi yanazidi kuongezeka, lakini wanasifia tu kwamba hapana, yanafanyika vizuri sana.
Ndio. Ni kweli.
Dunia sasa, saizi watu wameokoka sana. Kwa hiyo wanashindwa kubweka. Biblia inazungumza hivyo, wanashindwa kubweka, wamekuwa ni mbwa bubu wasiosema lolote.
Ni kweli.
Yaani mpaka Mungu anafikia huko anasema hivyo, Isaya anazungumza hivyo, mbwa bubu, wachungaji wamekuwa hivyo, wamekosa ulinzi. Sisi tumekuwa hivyo kwa sababu ya ulinzi mwingi
Ni kweli. Amina, ndio.
Ni juzi,
ambao
Na usimamizi.
ndio. Ni juzi tu nilikuwa kwenye ushirika fulani ambao siwezi kuusema, nikazungumza kama unavyosema kwamba kumbe wachungaji ni walinzi.
haina haja kusema.
Unaona?
Ndio.
Nikaweka mfano kwamba hivi mtu anapomfuga mbwa, anamfuga mbwa akiwa na makusudi gani?
Ehe.
Maana yake anakuwa na makusudi ya yule afanyike kuwa mlinzi kwenye ule mji.
Wakija vibaka atoe taarifa.
Wakija maadui atoe nini?
Taarifa.
Atoe taarifa. Kwa nini atoe taarifa? Nikasema baba yangu alikuwa mwalimu, alikuwa anapenda kufuga mbwa. Kwa yule mbwa alikuwa makini sana.
Ndio.
Kama kuna vibaka wanakuja kwenye ule mji, atapiga kelele, anapiga, anafukuzia, anafukuzia, alafu tena anarudi.
Ndio.
Anapiga mkia mlango, yani anapiga
Anawagongea.
yani anamgongea. Yani unashangaa mpaka baba anaamka kwamba
Ni bibi amezeeka hapa ila ana nguvu. Anaweka mkono.
kwa nini?
Aha.
Basi baba naamka, kuna nini? Basi hii hali sio ya kawaida. Basi mbwa ataamka, baba ataamka, yule mbwa sasa nakuta ameshapata nini?
Ndio.
Msaada alichokuwa anataka.
Ndio.
Kwa kweli tuzungumze ule uhalisia kwamba tumejisahau.
Ndio.
Watumishi tumejisahau.
Ni kweli.
Aidha tumesahau kwa ajili ya baraka ambazo Mungu pengine ameziachilia tukalizika hapo. Sijajua kwa mimi ninavyoshuhudia, nakuta kuna kitu ambacho tumefanya nini? Tumekisahau.
Ni kweli.
Unaona? Kwa sababu mbwa ni kutoa taarifa pale vibaka wanapoingia.
Sasa saizi
Je, sasa sisi kwa kipindi hiki
ukitoa taarifa unaonekana mbaya sana yani.
kwa kweli Mungu atusaidie kwamba yamkini kupitia haya wengine tupate kuamka, tuliolala tupate kuamka, kujua wajibu wetu, kujua kusudi la Mungu
Sana sana. Amen. Amen.
Kabisa.
Amen.
tunatakiwa kufanya nini.
Kabisa.
Amen. Amina, amina. Basi wazazi, nadhani hapo mtakuwa mmejifunza walau kitu